Kuna mahali JP ulikuwa unaongea ukasema walimu.
Yeah.
Unajua Agape Gospel Band tunafahamu kama team.
Yeah.
Tuna of course mwenyekiti tunamjua na team nzima of course tunajua hata mmoja mmoja. Lakini hatujai kujua walimu ni wakina nani.
Ah, okay.
Hebu tunatamani tu
Wenye wanaopiga kelele sana ni viongozi wa sare mitandaoni.
Hii yani viongozi wa sare
Viongozi wa sare wana makelele sana mitandaoni kuliko walimu.
Malu na Victor.
Branding.
Branding eh?
Yeah, kabisa. Naweza kusema kwamba namshukuru Mungu sana.
Yes.
Kwenye timu kuna viongozi mbalimbali, na kati ya viongozi kuna viongozi wa sare, kuna music director ambaye ni Benjamin Kazire, amesimamia arrangement.
Yes. Ndio. Yeah. Yes. Yes. Hapa ukija hapa sasa kidogo. Ukija hapa na mimi kidogo nina nafasi yangu katika kiroho kuwauliza,
Yeah.
Nakubali.
Yeah.
kuwa mentor kidogo spirituality.
Nakubali. Haya.
Yeah, wow, mchungaji tunakubali Apostle Ruma.
Kwenye mambo tamkeni nchi ambayo mnatamani kwenda na ikawe hivyo katika kwenda kuhudumu.
Yeah, okay. Amen. Amen.
No.
Okay. Ninaweza kusema tunatamani kwenda nchi mbalimbali.
Ndio.
Tumeshatembea baadhi ya sehemu, lakini kuna mahali ambapo tunatamani kwenda. Kwanza tumeprovoke sana Vifaransa kwenye nyimbo. Tunamwomba Mungu afungue mlango maeneo wanapoimba Kifaransa, ikiwemo Ufaransa au Kongo.
Yes. Kabisa. Kabisa. Yes.
Mungu akitupa hiyo nafasi mwaka huu tutamshukuru Mungu sana.
Yes. Uh-huh.
Lakini pia tunatamani kwenda Marekani kutangaza Injili.
Hem, tupatie Kifaransa kama il m'a fait du bien.
Ndio. Yes.
Il m'a fait du bien, mon Jésus. Il m'a fait du bien, mon Jésus. Oh, il m'a fait du bien, mon Jésus. Oh. Il m'a fait du bien, mon Jésus. Ah, il m'a fait du bien, mon Jésus. Il m'a fait du bien, mon Jésus. Il m'a fait du bien, mon Jésus.
Fait du bien, mon Jésus.
Yakaomona.
Yakomona. Makambo asaleli nga.
Yakaomona.
Yakomona.
Yesu.
Makambo asaleli nga.
Yakaomona.
Yakomona.
Yesu.
Makambo asaleli nga.
Yakaomona.
Yakomona.
Mama
Makambo asaleli nga.
Maana yake.
ameonekana maishani mwangu wewe.
Ameonekana maishani mwangu.
Oh, ameonekana maishani mwangu wewe.
Ameonekana maishani mwangu.
Ameonekana maishani mwangu wewe.
Ameonekana maishani
Ah, njoo nimuone.
Muone.
Mama.
Amenitendea.
Njoo nimuone.
Muone.
Yesu.
Amenitendea.
Njoo nimuone.
Muone. Amenitendea.
Njoo nimuone.
Muone.
Yesu.
Matendo makubwa.
Oh my God.
Safi.
Imambo kingine kipande kingine.
Ni moto.
Kishona hiyo.
Kishona, nakitamani sana Kishona.
Rumbidzwa Ishe,
Ai.
Ishe wedu. Rumbidzwa Ishe, Rumbidzwa Ishe, Ishe wedu. Rumbidzwa Ishe, Ishe wedu. Rumbidzwa Ishe, Rumbidzwa Ishe, Rumbidzwa Ishe, Ishe wedu. Rumbidzwa Ishe, Rumbidzwa Ishe, Ishe wedu. Rumbidzwa Ishe, Rumbidzwa Ishe, Ishe wedu. Rumbidzwa Ishe, wastahili, wastahili, wastahili Yesu, wastahili, wastahili, wastahili Yesu, wastahili Yesu, wastahili, wastahili Yesu, wastahili, wastahili, wastahili Yesu.
Oh. Oh. Yeah, Kilingala,
Kishona, Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili.
Kishona, Mimi naomba cha Kiingereza.
Ya Kiingereza.
Najua humo.
Na umo.
Tupo?
Tupo kabisa.
Okay.
You are worthy, oh Lord, you are worthy, oh my God. You are worthy, oh Lord, you are worthy, oh my God. You are worthy, oh Lord, you are worthy, oh my God. You are worthy, oh Lord. Tu es digne, Jésus, Jésus, tu es digne. Jésus, tu es digne d'être adoré. Jésus, tu es digne. Jésus, tu es digne d'être adoré. Jésus, tu es digne.
Hiyo.
Cha mwisho nini?
Hiyo ni Kifaransa hiyo. French hiyo.
Ukasema ni Kiingereza gani hicho?
Hiyo ni French. Tumeenda French.
Okay. Sawa sawa. Da, hongereni sana kwa kweli injili itawafikia wadau.
Jamani, karibuni sana kwenye Ultimate Glory album hapo YouTube. Unaweza kuwafuatilia. Kitu kimoja ambacho nitakuahidi kwamba utabarikiwa nacho ni kwamba kwenye hii album Kaka Huruma Charles, kila mwimbaji wa Agape Gospel Band amelead wimbo aise.
Yeah, hicho ni kitu kizuri ambacho niwapongeze sana, niwapongeze sana.
Sijui kama hicho kitu ulikinotice.
Yes.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema. Kuna watu walikuwa hawajawahi kumuona Malubezi anaongoza na lead nyimbo.
Yes. Kabisa.
This time ukiingia huko utakutana na hicho kitu.
Kabisa.
Dorcas ameimba hadi Kikongo kabisa, Kifaransa.
Kabisa. Shout out to her.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa. Jonas hapa Baba Juli amelead pale hatari, naye kaimba pia
Yeah, yeah.
Jonas Chimanga.
Kilingala. Kwa hiyo unaweza ukaelewa hicho ni kitu cha kipekee sana ambacho tumekipata kwenye hii album.
Hey. Kabisa.
Kila mmoja amepata nafasi ya kuweza kulead nyimbo.
Yeah, yes.
Tunamshukuru Mungu kwa hiyo neema.
Yes. Ni mtu mmoja tu amekosekana.
Yes. Nani?
JP.
No, nimelead dance ya JP, nimeongoza pia.
Atalidi na yeye.
Kwa hiyo kila mmoja amepata nafasi. Kwa hiyo karibuni sana jamani kwenye YouTube channel ya Agape Gospel Band muweze kubarikiwa na nyimbo za Agape Gospel Band.
Kwa mara nyingine tena, mimi naitwa Jonas Moshi. Victor anapenda kusema Baba Joe.
Yeah, Baba Joe.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo message tu moja kwa wapendwa wote ambao mnatusikiliza. Msiache kufuatilia album ya Ultimate Glory, iko na message nzuri kwa ajili ya kila mtu, na kama hujampokea Yesu, this is your time. Sema wokovu sio kesho bali ni leo.
Ni leo.
Make sure from this message unapatana na Yesu. Kwa Yesu kuna kila kitu. Tunasema kwa Yesu kuna uzima tele. Hiyo ni track namba 2 inasema vile. Kwa hiyo usipange kukosa. Kama Victor anavyosema, listen to the whole album. Sikiliza album yote, utapata kitu na hakika utampokea huyu Yesu. Mungu
Yes.
Yeah.
Kwa
awabariki sana.
Yeah.
majina mimi naitwa Victor Maestro. Nipende tu kuwashukuru wale ambao wanaendelea kusikiliza Ultimate Glory album. Kwa kweli wasifanye next, asikilize ngoma mwanzo mpaka mwisho. Atabarikiwa. Kuna vitu vingi viko mle ndani. Atakutana na Wewe ni Mwema. Ni request, ni track yangu request ambayo naishare leo kwake. Ameimba Malubezi, ni Mr.
Yes.
Malu.
Yeah.
Wewe ni mwema. Atakutana nayo kule asistangu.
Yeah.
Wapi Ben Solo atakutana nayo, hiyo namtumia hiyo zawadi ya leo. So asikilize hiyo nyimbo, atabarikiwa sana.
Yeah. Yeah.
Mungu endelee kuwabariki, endelee kusikiliza kwa kweli.
Amina.